Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Tanzania.
Cha kwanza nimpongeza sana mkurugenzi wangu. Amekuwa ni mtu ambaye anaishi kwenye maono yake, haishi kwa sababu fulani. Bosi wetu sisi hana miemko. Bosi wetu sisi mwenye kiswaru kama vile mtu pilipili kutoka kwenye makaburi. Unajua kuna mabosi wengine wana viswaru kama vile pilipili kutoka kwenye makaburi. Bosi wetu sisi ni mtulivu, anaangalia jenda inasemaje. Unaona vizuri eh? Sasa hivi tasnia nzima ya digital platform inatakaje? Mambo yabadilika, unajua eh? Ukiingia ukizungumzia leo studio ile, hakuna sehemu nyingine ukuta studio kama ile. Vitu vyote ni touch. Mimi imenipa ujasiri kukaa pale kujifunza mwezi mzima. Kitu ambacho dakika 5 ukienda studio ya zamani unajifunza na tayari ushajua. Kwa hiyo hii ni moja, yeye ni genius. Kakaa chini kafikiria, ukijijua kwenye biashara utofautishaji ndio utakuja kujua hapa kwamba wapo wanaopiga kelele kama dalali wa vyumba na wapo ambao wanafanya kazi ambao zinaonekana. Kwa hiyo hii kwetu tunasema si genius Majay amefanya kitu ambacho na mimi nimefurahi kwa sababu anazidi kuwapa watu, tusishindane tu kwenye vitu vingine, tushindane na kwenye vitu vingine pia. Amekuwa mwanzilishi wa vitu vingi. So na wengine pia wanafanya, sio vibaya kufanya kwa sababu ukimuona mtu anakuiga ujue kitu chako hiyo kimesogea. Unaona kitu chako hiko kimefanya nini? Kimeonekana na kitu chako kimeonekana kitu kina impact. Kwa hiyo mimi hata mimi maisha yangu nasemaga mtu sio kuiga shida. Unaona vizuri, shida kufanya kitu ambacho wewe hufanyi. Unaona vizuri eh? Yaani amejaribu kuiga alafu afiki kwenye viwango vyako. La kumuiga mtu, muige alafu mvuke ili akikaa aseme naam, huyu amefuata nyayo zangu. Na pia kwenye kuiga unakuwa na role model wengi, ndio wasema naam, kumbe fulani ananifuatilia, kumbe fulani ananifuatilia. Iko hivyo.
Okay, Dr. Kumbuka, speak about yale ambayo yana trend leo mitandaoni.
Yes.
Of course, ujio wa Salim Kikeke makao makuu ya E-FM ni mjadala mkubwa sana kwenye mitandao, ukianzia Twitter, Instagram, Facebook. Leo asubuhi watu wengi wanazungumza mambo mengi. Kwanza kuna watu ambao wanashangazwa kusikia kwamba Salim Kikeke katoka London kwenye kituo kikubwa kama BBC na amevutwa E-FM. Lakini wengine wanapongeza, wanasema ni sawa kwa kuwa amejisikia kuja kufanya kazi nyumbani.
Nyumbani eh.
Unadhani yupi hapa yupo sahihi kati ya haya maoni ambayo yanatoka huko mitandaoni mengi? Nadhani hata wewe mengine umeyaona tayari.
Mimi iko sahihi Salim mwenyewe Kikeke, kwa sababu Salim Kikeke ndio anaangalia sehemu gani ina maankuli, sehemu gani ina maankuli, sehemu gani ina rutuba. Maisha sasa hivi bwana, watu watafuti umaarufu. Salimu atafuti umaarufu, ameshakuwa maarufu, amefanya kazi mpaka London. Umesikia vizuri, wote amwambia nini wapugu kajiungeni. Kwa hiyo yeye anachoangalia, ameangalia sehemu gani yenye rutuba, sehemu gani. Huwezi kujua, you never know siri ya mtu. Sengine London na hapa kwa Majay vitu vile different bwana. Sije ushangaa bwana Majay, maana Majay bosi wetu si silent killer, kimya kimya. Anaga maneno mengi kama vile anauza mbao. Unaona vizuri eh? Ana maneno mengi kama anauza viungo vya chai bosi wetu Majay. Kwa hiyo labda ukiangalia ujio wa Salim Kikeke hapa alishajua, kaona bwana utofauti wa London na Dar es Salaam Mbezi Beach. Kwa hiyo amejua. Kwa mimi kipekee kabisa hiyo anaijua mwenyewe Salim Kikeke, sababu ndiye anajua maslahi ya London na maslahi ya E-FM.
Wewe kama Dr. Kumbuka ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wana muda sana E-FM. Unadhani ujio wa Salim Kikeke utaongeza kitu fulani kwa maono yako ya mbali?
Sana. Sio tu kuongeza kitu fulani peke yake, kama kilivyozua mjadala kwenye mitandao ya kijamii ndio ujue kwamba mtu ana uzito. Uzito umeanza kwenye mitandao. Mbona hawajamjadili mtu? Mbona hawajamjadili Kuku Kishingo? Lakini kwa sababu ameona kwamba kuna mtu ambaye anakuja tena yuko full package, ana impact yake kubwa, na ndio maana ameweza kujadili. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba utofauti ni mkubwa na utaenda kuzaa hasi na chanya, lakini kitu ambacho kikubwa pia ni zile engo. Salimu ana engo zake. You never know. Sidhani kama watu wengine hawajampa ofa mpaka kuja kupata ofa hapa. Labda kuna kitu alikuwa naye anakitarget kwenye hiko kitu ambacho anakitaka, ndio maana kuja E-FM. Kwa hiyo ameona labda huenda hapa kuna vitu ambavyo vinamfanya yeye awepo hapa.
Kuna comment moja bwana nilikutana nayo Instagram ya jamaa mmoja ambaye alimention hadi jina lako. Akasema kwamba Majizo hadi kumvuta Salim Kikeke pale E-FM, yawezekana kuna watu kama akina Dr. Kumbuka mshahara wao utakuwa umepunguzwa kidogo. Wewe unaweza kumjibu vipi?
Amelala doro sana. Mwambie imelala hiyo. Kwangu mimi ni andudu andada. Sawa? Mimi andudu andada. Naomba tu nikwambie wewe ule komenti hii ukihisi kwamba Salim Kikeke kaja hapa, ukihisi labda mishahara yetu nyingine itapungua, nikwambie tu mwenye kikome kama vile nyundo ya mahakama. Kwangu handudu handada. Mshahara ni siri ya baina ya mwajiri na mwajiliwa.
Na mwajiri.
So alichoajiriwa Salim Kikeke na mimi ni viwili tofauti. Sasa huenda mimi namzidi. Huenda mimi namzidi kwa sababu mimi nafanya kazi hapa nafanya kazi zaidi ya 5. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo haiwezi kuathiri kwamba Salim Kikeke kaja hapa ndio itaathiri mshahara, kumbuka, hapana.
Okay. Mimi kwa kumaliza, kwa sababu tayari tushapewa signal nahitajika juu. Dr. wewe ni Mswahili.
Yes.
Na hapa kati tumeona kuna shows zimefanyika, yamefanyika mambo ya Kiswahili kweli kweli. Watu wameingia na majeneza kwenye show. Labda wewe Dr. Kumbuka una lipi la kuzungumzia hizi show ambazo zimepigwa hapa kati?
Za nusu kufa nusu uhai. Mimi kweli kabisa, mimi unajua mimi mswahili wangu sio mtu ambaye wa kukandia eh. Ukitaka kutofauti ya kumbuka.
Mimi naaminigi maisha yanabadilika. Unaweza kumkandia mtu leo, kesho ukawa kwake. Alafu hizi unajua heshimu teknolojia, kesho kashangae kwa kwake, unabaki unajibaraguza, pale nilikuwa na njaa, pale nilikuwa na nyinyi, pale haitakiwi. Ndio maana mwanadamu useme na ubakishe. Sawa, kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwenye nje ya maisha yangu na wao pia wana vitu vyao wanavifanya. Mimi nazingatia sana kwenye ubunifu. Unaona vizuri, japokuwa mimi kuingia kwenye jeneza hapana. Mimi mwenyewe kuingia kwenye jeneza naogopa. Kufa yenyewe naogopa. Unaona vizuri eh? Kwa lakini mimi kwenye ubunifu, kafanya ubunifu mzuri. Unaona vizuri, japokuwa mimi nikasema huyu mtu ataamka kweli? Wasiwasi wangu ataamka kweli? Kishukuru Mungu ameamka. Kwa hiyo bwana mzee baba, endelea kutoka kwenye jeneza jigiza kwenye mwanandani. Kutoka kwenye mwanandani jigiza kwenye sanda. Kutoka kwenye sanda uita mashehe kusomea mwalila.
Asante, asante.
La kumalizia kumbuka, tumeona umekuwa ni mtu ambaye unasema vingi vizuri na mara nyingi watu wengi wanakufuatilia sana.
Yes.
Na umekuwa mtangazaji bora kwa miaka mingi kidogo.
So mtangazaji bora, nimechukua tuzo nchini.
Tuzo ya umechukua tuzo ya utangazaji bora.
Yes.
Kumbuka leo hii labda akahitajika Wasafi kwa sababu tunaona brand yako. Ukahitajika Wasafi kwa sababu tunaona Wasafi mnavutana sana hapa. Huyu kaenda huku, ikitokea ofa kwa kumbuka kuhitajika Wasafi. Nafasi ipo kwenda kufanya kazi.
Ya kufanya nini? Sasa hivi ni vitu behind. Unajua ndio maana nilikwambia hivi, usiseme ukamaliza. Wazalamu wanasema usilonge ukamala, kwa sababu huwezi kujua maisha kesho yafanya nini, yanabadilika. You never know. So natamani kuambia vitu vingi, lakini hilo lilikuwa pia ndani yangu. Lakini mimi ni mtu mmoja ambaye sichukii Wasafi FM kwa sababu ninaamini sote ni Tanzania, tunafanya kazi kwenye media kufikisha habari kwa Watanzania. Kama tutafikiana, unaona vizuri, na kuafikiana hapo sasa unabidi uwe kama vile mwanamke aliona bia nyingi kwa wanaume. Unajua mtu mwanamke shangingi akiona bia nyingi kwa wanaume anajipeleka chooni ngapi ana haja ndogo, kumbe hana. Kwa sababu tukaona zile bia. Kwa hapo sasa inakuja kwamba baada ya kusikia hofa ya huku unakuja unakaa na hofa ya huku. Jamani, wenzenu wamesema hivi, nyinyi bwana sisi hiyo hatuna, ndio unasema sasa jamani bye bye. Sawa? Kwa hiyo hapa kinachoenda ni makubaliano kwamba mmeshindwa kunifikia kwenye viwango vyangu ambavyo wenzenu wamefanya nini? Wameniofa. Unaona vizuri. Kwa hiyo ikitokea, kama ikitokea, sawa. Mimi kikubwa siangaliagi nini? Mimi mtu kitu. Mimi hata rafiki yangu kama una kitu na kuna kiroboto tu. Ili uwe mtu mimi mtu kitu. Penye kitu ndo nakuwa.
Sawa, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,